Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Mapema leo tunapata kuona Keti akiwasili ndani ya nyumba kwa ajili ya kuanza kazi na majukumu mbalimbali kama ambavyo alipata maelekezo kutoka kwa shangazi Monica.
Monica, nashukuru bwana mdada wa kazi amefika tayari nimempokea. Ndiyo nitakuwa naye hapa kwa ajili ya kunisaidia majukumu yangu. Ndiyo, asante sana Monica, nashukuru.
Baada ya kufika na kuwasili kwenye majukumu yake mapya ya kazi, Keti anafanikiwa kupewa ratiba na mwongozo wa kazi zake zote atakazokuwa anazifanya ndani ya nyumba hiyo.
Sasa Keti, humu kwenye nyumba yetu, zingatia kuamka mapema, zingatia masuala mazima ya usafi, chakula pika kwa wakati, lakini pia swala kubwa na zuri zaidi, zingatia uaminifu. Mimi nataka mtu mwaminifu kwenye nyumba yangu, sitaki watu weziwezi. Hii nyumba yetu ni kubwa, kuwa na amani, jisikie kama uko nyumbani. Ukihitaji kitu chochote utanitafuta mimi au utamtafuta dada yako hapo, utamwelekeza na atakusaidia.
Na hayo yalikuwa ni maneno ya mama mjengo kwa Keti, yakiwa na lengo la kumuonyesha au kumuelekeza jinsi gani anatakiwa kuishi ndani ya nyumba yao.
Basi ile miaka ya nyuma tulikuwa na mdada wetu wa kazi hapa. Yule mdada alikuwa ni livivu, lilikuwa alijui kupika, alikuwa ni mwizi. Kwa hiyo sasa sitegemei na wewe ukawa kama yule. Nataka wewe ujirekebishe, uwe na tabia mzuri, ufate maadili yote ya nyumba hii. Hapo tutaenda sawa.
Mapema asubuhi tunapata kumwona Keti akifanya usafi na kuweka nyumba katika mazingira mazuri kama ambavyo majukumu yake yanamtaka. Sasa Keti, mimi naondoka. Utanifanyia usafi chumbani kwangu, pale juu kuna nguo chafu, utapanga vile viatu, lakini pia utapika chakula maana natarajia kurudi ndani ya mida ya saa sita sita hivi. Jitahidi na hakikisha hivyo vitu vyote vinafanyika kwa wakati. Nikirudi hapa nikute kila kitu kimekaa vizuri. Sawa Keti? Sawa dada. Kazini kwa Keti kuna kazi, mambo yameanza kuchangamka sasa. Kazi ni nyingi, muda mchache, lakini atapambana tu. Ngoja tuone.
Jamani, mbona kazi ni nyingi hivi? Ndio kwanza siku ya kwanza, ila majukumu yake sio poa. Nitatoboa kweli mimi?
Alikuwa anajisemea Keti kimoyomoyo. Ama kweli kazini kwa Keti kuna kazi. Siku zinakwenda na majukumu ya Keti pia yanaendelea.
We Keti, we, subiri hapo, subiri. We, si nilikwambia unipikie mimi chai asubuhi? Mbona mpaka sasa hivi hujapika chai? Una maana gani? Hauna heshima eh? Si nimekuelekeza unipikie chai wewe? Samahani mama, samahani. Nilichelewa kuamka kidogo lakini naenda kukupikia. Nikitaka kwanza nianze kufua.
Sitaki kusikia swala la kuchelewa kuamka. Mimi nachotaka niupikie chai kwa wakati. Mimi nina shughuli zangu ujue wewe. Mbona hujali wewe Keti? Una akili gani wewe? Kwanza unaongeaje na mimi umesimama? Hebu piga magoti. Piga magoti. Unaongeaje na mimi umesimama hivyo? Adabu gani hiyo? Mimi nimekuelekeza swala la kuamka mapema, kufanya usafi, na kujali majukumu yako yote. Lakini unaonekana hujali kabisa. Una maana gani Keti? Mbona kama hauniheshimu wewe Keti? Ndo nini hiyo? Sijapenda kabisa. Nilishakuelekeza kufuatilia majukumu yako na kutekeleza majukumu yako kwa wakati tangia siku ya kwanza ulivyofika hapa. Lakini nashangaa unajizima data, unajitoa akili. Una maana gani wewe? Sasa naenda chumbani, nikirudi nikute chai iko tayari na kila kitu kimekaa katika mpangilio wake. Vinginevyo utanitambua mimi ni nani Keti. Usinitazame hivyo, muone na komwe lake lile kama papai. Ni kama maji yamezidi unga, kiasi cha kwamba Keti alifanya kazi siku mzima na hakupumzika tangia asubuhi mpaka usiku.
Jamani nimechoka. Mgongo unaniuma. Jamani. Mungu, nisaidie mimi.
Kulipokucha, Keti aliendelea na majukumu yake kama kawaida. Aliandaa chai kwa ajili ya kifungua kinywa. Hiki chakula mbona kichungu hivi? Ai!
We Keti! Keti! We Keti, hebu njoo hapa.
Ndiyo dada, ndiyo dada. Hiki chakula imekuwaje? Mbona ni kichungu hivi? Umetia nini humu? Chakula hakinogi, chakula hakina ladha. Umetia kitu gani humu Keti?
Hapana dada, ni chakula hicho cha kawaida tu. Nimepika vizuri tu dada, mbona chakula kizuri. Hakuna bwana, hapana kitu kama hicho. Chakula hakinogi hata kidogo. Umetia nini humu Keti?
Dada, chakula ni hicho hicho tu, nimepika vizuri tu mbona. Nimepika vizuri mimi, hakuna shida dada. Sasa chakula gani kichafu hiki? Chakula hakinogi. Kuna nini Keti, umetia nini humu? Kwa dharau akamwagia maji na kumwachia chakula ale mwenyewe kama ni kizuri.
Mungu nisaidie mimi jamani. Ah. Kwa kweli kazini kwa Keti kuna kazi. Visa na manyanyaso vimezidi sasa. Keti, we Keti. Keti, uko wapi? Hebu njoo hapa. Njoo hapa, sogea. E, vipi? Kwani jana tumetoka kuongea nini Keti? Si nilikuambia kuhusiana na swala la kuweka nyumba safi, kuhakikisha mazingira yote hapa ndani yanakuwa mazuri. Kwa nini haufanyi hivyo Keti? Hapana mama. E, shida nini? E, yani wewe shida nini? Eti mwangalie huyu. Hajafanya usafi, chumba chafu, vyombo vichafu havieleweki. Eh? Tatizo nini? Mama, nilikuambia huyu ni mvivu, natakiwa tumfukuze tu hapa. Hafai kabisa huyu. Kweli mama, tumfukuze. Da. Yaani, se mama, tumfukuze bwana mama. Tumfukuze. Da, Seketi. Wewe. Wewe. Nikufanye nini wewe? Eh? Nikufanye nini? Eti. Jamani, nikufanye nini wewe Keti? Eh? Kila anachokifanya humu ndani naonekana mimi mbaya, naonekana mimi nakunyanyasa. Nifanye nini? Toka hapa. Potea. Pumbavu. Huyu ana shida gani huyu? Eh? Ana tatizo gani? Kila kitu mimi nafanya kwa ajili yake, lakini naonekana mimi mbaya. Shoga, sikutegemea kama ile party ingekuwa pambe vile. Yaani watu wamevibe, watu walikuwa na shangwe. Ha, sio poa. Ila unamkumbuka yule mkaka yule amevaa shati ya njano yule? Nilitokea kumuelewa jamani. Hai, alikuwa vizuri. Kwanza alikuwa anajua kucheza, alipendeza. Yaani in short nilitoka kuvutiwa kwa kweli na yule kaka jamani. Eh, ndiyo namkumbuka yule shoga, namkumbuka yule mkaka ndiyo. Eh, ndiyo basi ndio huyo huyo nilitokea kumpenda kweli yule kaka. Ila nashukuru nimepata namba zake za simu, kwa nitamtafuta kwa muda wangu. Yaani yote kwa yote shoga, sikutegemea kweli kama ile party ingekuwa vizuri vile. He, yaani nimefurahi jamani. Ah, sio poa shoga, nimefurahi mwenzio. He, natamani hata irudie tena ile party jamani. Lakini nimesikia next week nako kuna party nyingine, kwa hiyo itakuwa poa sana yani, sio poa yani. Kwa hiyo tujiandae na vibe la next week eh. Eh, ndiyo shoga, tujiandae na vibe la next week tu hapo. Hakuna jinsi. Usiku umefika. Keti amejipumzisha akiwa amechoka kwa kazi nzito za siku mzima. Mara ghafla simu yake inaita. Eh, halo. Eh, shangazi Monica, habari za huko? Safi tu. Da, shangazi nimechoka jamani, nimechoka na hii kazi. Eh, shangazi Monica. Eh, ndiyo. Nakuwa nachoka sana, nakuwa nachoka sana. Kazi ni nyingi shangazi Monica. Eh, nihurumie shangazi Monica mwenzio, napambana lakini da, nashindwa. Kazi ni nyingi hapa ndani. Eh, ndiyo, mama ananifokea, dada naye ananinyanyasa. Sijui hata nikimbilie wapi shangazi Monica. Ndio hivyo hivyo, kwa sababu sina kitu ndo napambana. Lakini naamini kila kitu kitakuja kuwa sawa tu shangazi. Haya shangazi, nashukuru kwa kunipigia. Upande wa pili tunapata kuona Keti akipiga stori na shangazi Monica. Eti Keti, shida nini? Mbona napata malalamiko mengi sana kutoka kwa mama yako mwenye nyumba? Anadai kwamba wewe hufanyi kazi, unakuwa mvivu mvivu. Shida ni nini? Hapana shangazi Monica, mbona mimi nafanya kazi, najitahidi kufanya kazi kwa wakati, naweka kila kitu sawa ndani ya nyumba, lakini wao tu ndio wananisingizia mimi. Hapana Keti, kama ingekuwa hivyo asingeweza kuniambia hivyo. Kwa nini nakusingizia?